Hilo eneo la fitness coach bado kwenye eneo la makocha pale bado hatujakamilika kuendelea kulisuka. Kwa hiyo ndani ya wiki hii kila kitu kitakuwa sawasawa na Simba itarejea kwenye shape yake.
Taarifa zilizopo kwenye mitandao ya kijamii lakini pia kutoka kwa vyanzo mbalimbali vya habari inasema kwamba Matola anaenda masomoni, kwa hiyo pale kwenye benchi atabaki Juma Mgunda labda na kocha huyo wa magolikipa. Vipi kuhusiana na kocha mkuu? Mtamkabidhi Juma Mgunda kwa taarifa za uongozi ama kuna kocha mpya anakuja kukinoa kikosi hicho? Na ikumbuke draw za makundi zinakwenda kupangwa.
Taarifa rasmi kuhusiana na eneo hilo tutaitoa hivi karibuni, lakini taarifa tu kwa maslahi mapana ya wanasimba ni kwamba tunaboresha benchi letu la ufundi. Ni kweli Selemani Matola Veron anakwenda kusoma, anakwenda kuongeza elimu. Ni baraka ambazo Simba tumembariki, support ambayo Simba tumempa, tunawekeza kwa Selemani Matola na atawaaga rasmi wanasimba kuambia kwamba anakwenda kusoma. Ni masomo ya muda mrefu kidogo, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya technical bench. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba akiondoka Matola tutaendelea kufanya maboresho na tunafanya maboresho very quick kuhakikisha kwamba timu inaendelea na rhythm ile ile ya ubora tuliokuwa nao.
Dirisha dogo, wanasimba watu wanataka watu wa maana kweli kweli, yani vyuma vya kazi kuhakikisha kwamba michuano ya kimataifa wanapata matokeo, ndani wanapata matokeo, FA wanapata matokeo na hata mapinduzi ambayo inaanza Januari wanapata matokeo. Labda unaweza kuambia nini kwenye hili?
Ya tusubiri kwa sababu huu ni mwezi wa 11, kuna mwezi wa 12, dirisha dogo ni mwezi wa kwanza. Technical bench watatuambia wanahitaji maboresho katika eneo gani, na sisi kama viongozi jukumu letu litakuwa ni kufuata matakwa ya technical bench. Tunakuelekea ni kugumu zaidi, kwa moto zaidi tunakuelekea huko. Tuna Champions League na Champions League, tuna Champions League, ligi ambayo watu wengine wameshindwa. Kwa hiyo tunakwenda kwenye Champions League, kwa hiyo lazima tuwe tumejidhatiti kweli kweli. Kwa hiyo nasubiri ripoti baada ya mzunguko kwanza kumalizika, tuangalie wapi tuboreshe, nani tumuongeze, twende huko tukatoane damu kwenye Champions League. Sema tena Champions
UEFA aka UEFA.
Okay, semaji, wakati wa dirisha kubwa la usajili, story kubwa ilikuwa ikizungumziwa ni kuhusiana na striker raia wa Jamhuri ya Kati, Manzoki, Cesar Manzoki. Lakini mpaka sasa hivi dirisha dogo linaenda kufunguliwa, watu bado wanahusisha kwamba mchezaji huyu anaweza katua wekundu wa Msimbazi. Labda uwape neno wana Simba na wadau mbalimbali wa soka.
Mapendekezo ya mwalimu ndiyo ambayo atatuambia tusajili mshambuliaji na mshambuliaji wa aina gani. Na washambuliaji wako wengi Afrika hii. Huwezi kusema utahangaika na mshambuliaji huyo huyo mmoja mwaka mzima. Kwa hiyo technical bench watasema tunahitaji mshambuliaji wa sampuli gani, ama waliopo wanatosha, nitakwenda kuongezea ubora wawe hatari zaidi. Kwa hiyo tusubiri ripoti ya mwalimu, tutaona tunafanya kitu gani.
Mwisho kabisa semaji, sio la mwisho, la sababu la mwisho utaongea na wana Simba. Semaji, kuna wasemaji wengine wa timu nyingine wamekuwa wakiringa sana wakikaa pale juu. Juzi tumeona Hashim Ibwe akizungumzia timu yake baada ya kupata ushindi na Ruvu, lakini tumeona Ali Kamwe pia alikuzungumzia. Lakini wewe unaweza kuwapa salamu gani kutokana na vipigo ambavyo mnawapa timu nyingine na ushindi ambao mnaupata?
Sasa kama nimemfunga Namungo, natakiwa nimpe salamu afisa habari wa Namungo na sio afisa habari wa timu nyingine. Kwa hiyo mimi salamu yangu ni kwa afisa habari wa Namungo, nimempasua. Tukutana nyumbani kwao Lindi na uwanja wao ni mzuri, wameweka taa, tukutana pale Ruangwa. Afisa habari mwingine ambaye nampa salamu ni Masau Bwire. Jumamosi na tuna msondo hapa tarehe 19 tutakutana hapa. Kwa hiyo hao ndio ambao kwa hivi sasa ninadili nao kwa sababu ndio ninacheza nao.
Hao ndugu zako wengine kina Ibwe na Ali Kamwe,
Sina shughuli nao hata hata siwajui.
huna shughuli nao, huna habari nao. Labda uambie wana Simba lolote.
Wanasimba, tukutane tarehe 19 Jumamosi saa 1 kamili usiku kuna kodimba hili hili la Benjamin Mkapa. Nafahamu mambo ni mengi, nafahamu ni kwa namna gani kuna wengine wamekata tamaa kwa sababu hawaioni Simba yao wanaoitaka, lakini mimi niwaambie tu ya kwamba ukikaa pembeni bado utakuwa shabiki wa Simba, ukija uwanjani bado utakuwa shabiki wa Simba. Huwezi kujivua kuwa shabiki wa Simba. Tukutane hapa kwa pamoja kwa wingi wetu, tuje tusaidiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunamwangamiza Ruvu Shooting. Sisi Simba tunajivunia kuwa Na mashabiki bora kama wao. Sisi Simba tunajivunia kuwa na mashabiki wenye kufahamu mpira, football understanding wanayo mashabiki wa Simba. Kuna vilabu vinahangaika hii leo, wanaingiza mashabiki bure. Ukinunua tu ice cream ya ukwaju unaingia bure. Lakini Simba tuna mashabiki royal, mashabiki wenye kuipenda timu yao. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki tuendelee kuja uwanjani.
Shukrani sana.
Asante.
Tuko pamoja, tuko pamoja.